الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وآله كما صليت على إبراهيم وآله، وبارك على محمد وآله كما باركت على إبراهيم وآله إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. عباد الله، nakuhusieni kwanza kama inavyostahiki nami kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakika mafanikio yetu hayapatikani kwengine isipokuwa katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, hutuba yetu ya leo tutakumbushana kidogo mada inayozungumza mizunguko mitatu, ad-dauru thalatha. Fa innal mar'u idha tafakkara fi hayatihi, kwani hakika mwanadamu atakapokuwa anaangalia maisha yake, wanadhara fi malatihi, na akiangalia mustakbali wa maisha yake yanayokuja baadaye, wajada annahu sayamurru la muhalatin bidauri thalatha, anatambua ya kwamba hana budi yeye atapita lazima katika mizunguko mitatu. Wahunna, na mizunguko yenyewe, addaru dunia, mzunguko wa kwanza ni mzunguko wa dunia, na huwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anauzungumza katika Qur'an, wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, na hayakuwa haya maisha ya dunia isipokuwa ni maisha yenye kuhadaa. Wadaru thania wadaru albarzakh ba'da wafatihi, na mzunguko wa pili ni mzunguko wa barzakh baada ya kufa kwake. Inamaanisha mwanadamu atakapofariki, maisha yanayofuata ya baadaye ni maisha ya kaburini, nayo yanaitwa ni maisha ya barzakh. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza, wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, na nyuma yao, yaani baada ya kufa kwao, yatakuwepo maisha ya barzakh mpaka siku watakapofufuliwa. Wadaru al-akhirati ba'da al-ba'thi, na mzunguko wa tatu ni mzunguko wa siku ya kiyama baada ya kufufuliwa. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anauzungumza mzunguko huu, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Huu mzunguko huu ni mzunguko wa mwisho, na mzunguko huu hautamfaa mtu mali yake wala watoto wake wala alichokichuma, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa kwa yule ambaye kwamba atakayekwenda kwa Mola wake na moyo uliosalimika. Waqad dhakaraha Allahu hadha at-talaqulu baina hadha ad-dawri, kwani hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ameizungumza mizunguko hii mitatu katika Qur'an. Faqala subhana, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, qalu rabbana, siku watu watakapofufuliwa baadhi yao watasema, rabbana, e Mola wetu, amattana thnataini, umetufisha sisi mara mbili, wa ahyaitana thnataini, na umetupa uhai mara mbili, faatarafna bidhunubina, leo hii tunatambua makosa yetu, Fahal ila khurujin min sabil, je, hakuna njia yote ambayo kwamba itakayotuwezesha sisi kutoka katika hapa kwenda kufanya mema? Na nadhani kuna baadhi ya watu watajiuliza, kweli tumepewa uhai mara mbili, inamaanisha huu uhai huu tuliokuwa tunao na baada ya kufa tutafufuliwa tena, tutapewa uhai tena. Je, hii kufa mara mbili inakuwaje? Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza katika surati Al-Araf, siku alipomuumba Nabii Adam, baada ya kuumbwa kwake, tukio lililofuatia Allah Subhanahu wa Ta'ala alijalia, aliumba baada ya yeye viumbe vyote tokea mtoto wake wa mwanzo mpaka siku ya kiyama. Basi viumbe hivi Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshaviumba. Baada ya kuviumba, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaviweka katika uwanja mmoja, akaviuliza, alastu birabbikum, je, mimi siyo Mola wenu? Alastu birabbikum, mimi siyo Mola wenu? Nafsi zote kwa wakati mmoja zikajibu kwa pamoja, qalu bala, wakasema tunakubali kwamba wewe ndio Mola wetu. Allah anaendelea kutuelezea, antaqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin, msije mkasema siku ya kiyama juu ya tukio hili kwamba nyinyi mmeghafilika. Baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaziflash au akaziondosha memory ya maswali yale baina yeye na zile nafsi, baadaye akazifisha. Na ndio huu taratibu ambao kwamba tunakuja hapa duniani, tunazaliwa na tunakufa tena na tutafufuliwa tena. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, alituambia qalu rabbana, watasema watu siku ya kiyama, we Mola wetu, amattana thnataini, umetufisha sisi mara mbili, wa ahyaitana thnataini, na umetupa uhai mara mbili, faatarafna bidhunubina, zile nafsi ambazo kwamba zimefanya maasi hapa duniani watasema faatarafna bidhunubina, tunayatambua makosa yetu, leo hii tunayatambua makosa yetu. Fahal ila khurujin min sabil, je, hakuna njia yoyote ambayo kwamba itakayotuwezesha sisi kutoka katika hapa kwenda kufanya mema? Fa yawma alqiyamati yu'tarafu an-nasu jami'an bidauri thalatha, kwani hakika siku ya kiyama watu wote watautambua ule mzunguko wa tatu. Liannahum aashuha wa arafuha, kwa sababu siku hiyo ya kiyama wataiishi na wataitambua vizuri. Lidhalika qalu, na ndio maana wao wakasema fa'tarafna bidhunubina, leo tumetambua makosa yetu. Fahal ila khurujin min sabil, je, hakuna njia ya mbadala ya kuweza kwenda kufanya mambo mema mengine? Wamadha binafihim, na kupiga kelele kwao huko hakutoa saidia wao kitu chochote. Wa amma man yanqana biha fi dunya wa amala laha fahuwa almu'minu haqqan, basi yule ambaye kwamba atakayekuwa ameweka yakini hapa duniani na akafanya mambo mazuri, basi huyo hatakuwa na majuto siku ya kiyama, yeye atakuwa ni muumini wa kweli. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, inna li ibni adama thalathati dawrin, kwamba hakika mwanadamu atakuwa na mizunguko mitatu, mukhtalifatun fi hayatiha wa kanniha wa haqiqatiha. Mizunguko hii mitatu itakuwa ni tofauti kwa kuwa kwake na sifa zake na tabia zake. Nadhani sote hapa ni mashahidi, maisha ya duniani hayawi sawa na maisha ya kaburini, na maisha ya kaburini hayatakuwa sawa na maisha ya akhira. Fadarul ula, basi mzunguko wa kwanza, hiya alhayatu dunya, haya ndo maisha ya dunia. Wa hiya mahallu taklif, hapa ni sehemu ya kujikalifisha. Kwa sababu gani ni sehemu ya kujikalifisha? Allah subhanahu wa ta'ala, namna nafsi alivyoiumba, necha yake ni kufanya maasi. Kama nafsi hujaishughulisha katika mambo mema, basi nafsi inakupeleka wewe katika mambo maovu. Na kauli hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza, inna nafsa la amaratun bisu, hakika ya nafsi kawaida yake inaamrisha mambo maovu, illa ma rahima rabbi, isipokuwa zile nafsi ambazo kwamba amezirehemu, amezipa rehma Allah subhanahu wa ta'ala. Wa maqarrul imtihan, na hapa duniani ni sehemu ya mtihani, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza Tabarakalladhi biyadihi almulk, ametakasika utukufu ni wake yule ambaye kwamba ndani ya mikono yake kuna ufalme. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, naye juu ya kila kitu ni mweza. Alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum, yule ambaye kwamba ameumba uhai na umauti, lengo la kufanya hivi liyabluwakum, kwa ajili ya kukutieni nyinyi mitihani. Ayyukum ahsanu amala, nani kati yenu anafanya matendo mazuri. Wa huwa al-azizul ghafur, naye ni Allah ni mshindi na ni muweza juu ya kila kitu na ni mwingi wa rehma. Wa maqarru al-imtihan, tutambue ya kwamba hapa duniani ni sehemu ya mtihani. Wa hiya aqsaru ad-dawri thalathati amda, na mzunguko huu tunaoishi hapa duniani ni mzunguko mfupi mno sana, tofauti na mizunguko ambayo kwamba inaokuja baadaye. Mzunguko wa kaburini, hebu fikiria we mwenyewe, yule ambaye kwamba amekufa tokea enzi za Nabii Adam mpaka leo ameishi kaburini miaka mingapi? Na yeye pia vile vile anasubiri hesabu ya siku ya Kiyama. Kwa hivyo ukiangalia maisha ya hapa duniani ni maisha mafupi mno, tofauti na mizunguko ambayo kwamba inayofuatia. Wa alaiha tubna makanatu al-abdu fi dauri ba'daha, na maisha haya duniani ndiyo maisha ambayo kwamba anatakiwa mja atengeneze maisha mazuri atakayokuja baada yake. Na katika haya maisha ya duniani Allah subhanahu wa ta'ala amepiga kila aina mfano. Allah anasema walaqad darabna linnasi fi hadha alqur'ani min kulli mathalin la'allahum yatadhakkarun. Allah anaeleza ya kwamba kwa hakika sisi tumepiga kila aina ya mfano katika Qur'ani, lengo la kufanya hivyo ili wapate kuzingatia. Allah amepiga mfano wa sisimizi, Allah amepiga mfano wa buibui, Allah amepiga mfano wa nyuki, Allah amepiga mfano wa tembo. Yote hii Allah subhanahu wa ta'ala anaileta mitihani hii ili na sisi tupate kuzingatia. Hebu tuangalie miongoni mwa mifano ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaieleza katika Qur'an. Allah anasema i'lamu, tambueni wenye wanadamu, annamal hayatu dunya laibun wa lahun, kwamba hakika haya maisha duniani ni maisha laibun, ya mchezo, wa lahu, na upuzi, wazinatun, na maisha ya mapambo, watafakhurun bainakum, na kujifakharisha baina yenu. Kwa hivyo wewe utakavyofanya basi ujijue unacheza katika maisha haya. Watafakhurun bainakum, na kujifakharisha baina yenu. Watakathurun fil amwali wal aulad, na kufanya tamaa. Watu wanafanya tamaa katika kuwa na wingi wa watoto na wingi wa mali. Kadri mtu anavyopata anaona yeye bado hajapata, mpaka siku anapofikiwa na mauti anajua bado kumbe si tayari sasa hivi nishapata, kwenye kaburi ndio lamtosha. Kwa hivyo watakathurun fil amwali wal aulad, na kufanya wingi, kufanya tamaa mtu katika kutafuta watoto pamoja na mali. Allah anaendelea kupiga mfano, kamathali ghaithin ajaba al-kuffara nabatu, ni kama vile mfano wa mvua ambayo kwamba inawastaajabisha au inawafurahisha wakulima. Kawaida ya mvua inaponyesha mjini watu inawakera, lakini na watu, mvua inaponyesha mashamba wakulima inawafurahisha kwa sababu mimea yao inazidi kunawiri. Kamathali ghaithin ajaba al-kuffara nabatu, kama vile mfano wa mvua inavyowastaajabisha wakulima juu ya mimea yake inavyopiga kijani na inavyonawiri. Thumma yahiju fatarahu musfarran, kisha baada ya hapo mimea hii inakuja kupiga manjano baada ya kupigwa na jua kali. Thumma yakunu hutama, baada ya hapo kupiga manjano mimea hii inakauka na inakuwa ni kuni za kuchomwa. Thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutama wa fil akhirati adhabun shadidun. Allah subhanahu wa ta'ala anaendeleza katika kupiga mfano wake, na siku ya kiyama kutakuwa na adhabu kali kwa wale ambao kwamba wamekingiuka sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa maghfiratun min Allahi wa ridwan, na maghfira pamoja na rehma kwa wale ambao kwamba watakaokuwa wamefanya mambo mazuri. Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, na hayakuwa haya maisha ya dunia isipokuwa ni starehe ambazo kwamba ni zenye kuhadaa.
Thumma taliha dara thania, kisha baada ya hapa unakuja mzunguko wa pili, darul barzakh. Hii haya ni maisha ya barzakh. Hinama yamutu shakhsu wa taqbidhu ruhahu, ni pale mtu anapofariki, anapoikabidhi roho yake kwa Mola wake, alafu fayantakilu ila dari barzakh, huyu anahesabika anaelekea katika maisha barzakh. Ai fasilatun baina dunya wal akhirah, ai yani itakuwa maisha ya barzakh, maisha ya kaburini ni kipambanuzi baina ya dunia na akhera. Na maisha haya na hali nne: ima akaunti yako ya mema itakuwa imefikia kikomo, ima akaunti yako ya mema itakuwa inaendelea kuongezeka thawabu, ima dhambi zako ulizozifanya zimefikia kikomo, au dhambi zako zitaendelea kuongezeka. Inategemea na nini hapa duniani ulichokifanya. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, idha mata ibnu adam, anapofariki mwanadamu, inqata amaluhu illa min thalath, mambo yake yote, biashara zake zote zinakatika isipokuwa mambo matatu: sadaqatin jaria, sadaka yenye kuendelea, umechimba kisima, umejenga msikiti, umejenga madrasa, ni sadaka zenye kuendelea. Au ilmin yuntafi'u bihi, au elimu yenye manufaa, umesomesha watu na watu wanaendelea kusomesha, elimu yako inafaidisha watu, basi akaunti yako bado inaendelea kuongezeka. Au waladin salihin yad'u la, au mtoto mwema yule ambaye kwamba atakayekuwa na kukumbuka wewe katika dua. Na la, kama umekwenda kinyume cha hapo, umekuwa watoto wako wahuni, umejenga danguro, umejenga baa, basi wewe akaunti yako ya dhambi itaendelea kuongezeka mpaka lile jengo au ile amali uliyoifanya imalizike. Waqad jaa ani nabii sallallahu alaihi wasallam annahu qala, kwani hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, idha mata ar-rajulu faqad qamat qiyamatuhu, anapofariki mwanadamu basi huyu anahesabika kiyama chake kimeshasimama. Ai intahat hayatu dunya wa intaqala li hayati al-ukhrawiyya qabla dari al-akhirah wa hiya darul barzakh, yani maisha yake ya dunia yatakuwa yamemalizika, au na anaelekea katika maisha ya akhira na atasubiri mpaka siku ya kufufulia. Wa fi hadha ad-dar yu'adhibu al-mar'u au yan'im, na katika sehemu hii au katika kipengele hichi, mzunguko huu, mwanadamu itakuwa ananeemeka au itakuwa anaadhibika. Kama sahha an-naqlu al-mutawatir 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam fi adhabi al-qabr, kwani kama ilivyopokelewa kwa Mtume, rehma na amani zimshukie juu yake, kwa mutawatir, kwa kuhusiana na adhabu za kaburi. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-qabru, kaburi, imma inawezekana hufratun min hufarin nar, inawezekana kaburi ikawa shimo miongoni mwa mashimo ya motoni, au raudhatun min riyadil janna, au viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Qala Allahu azza wa jalla an firauni wa qaumi, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea kuhusiana na Firauni pamoja na kaumu yake pale aliposema annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya, moto katika makaburi ya Firauni pamoja na watu wake unawashwa asubuhi na jioni. Wa yauma taqumu saatu adkhilu ala firaun ashadda aladhab, na siku ya kiyama watu wa Firaun wataingia katika adhabu iliyokuwa kali kabisa kutokana na yale ambayo kwamba wameyafanya. Fadhakara annahum yuadhibuna binnari, Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha kwamba Firauni japokuwa amewekwa makumbusho kule Misri, lakini pale alipo anaadhibiwa na moto. Kabla qiyami saa, kabla kiyama kitakaposimama. Ai fil barzakh wa fi quburihim, yani katika barzakh, ndani ya makaburi yao. Wa hadha ad-daru atwalu min sabiqatiha, na mzunguko huu wa kaburi unaoendea ni mrefu mno kuliko maisha ambayo kwamba umeishi hapa duniani. Walakinahu tamurru marran sari'an, lakini uko kaburini juu ya kuwa urefu kwake utapita kama umeme. Na uthibitisho wa hayo siku ya kufufuliwa, qalu, watasema watu, qalu ya wailana, watasema Mola, qalu Wailana, watasema ole wetu, mama athana min marqadina, nani aliyetufufua katika sehemu zetu tulizolala, yani makaburi yetu. Itatoka kauli hadha ma wa'ada arrahman, haya ni yale ambayo kwamba aliyokuahidini Mwenyezi Mungu, wa sadaqa almursaluna, na wakasadikisha mitume yake. Wa amma daru thalatha, na kwa hakika mzunguko wa tatu, fa innahu darul baqai wa darul akhirah, huu ndo mzunguko wa mwisho uliobaki na ndo mzunguko wa mwisho. Wal mar'u fiha imma ila aljannati wa imma ila an-nar, na katika huu mzunguko wa mwisho mtu atakuwa imma katika pepo au atakuwa katika moto. Wala wasata baina dhalik, wala hatakuwa baina katikati baina ya hapo. Wa hadhihi ad-daru hiya al-baqiya, na huu mzunguko ndio mzunguko uliobaki. Wama ada muntahia wa hiya atwal ad-dauri wa ahammuha, na huu ndio mzunguko utakaobaki wa milele na ndio uliokuwa muhimu wake, na ndio maana sisi hapa tumeletwa duniani kwa ajili ya kujiandaa na mzunguko huo wa mwisho. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjah waqtafa atharuhu wa man istanna bi sunnati wahtada bi da'watihi ila yawmiddin. Amma ba'd, ibadallah, fattaqullaha haqqa taqwa wa tamassaku bil islami bil urwati al wuthqa wa alaykum bil jamaa fa inna yadullahi ma'al jamaa wa man shadha shadha fi an-nar. Wa'lamu ibadallah anna khayra al-kalami jalla wa ala wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Thumma sallu wa sallimu ala man amarakum Allahu bis-salati was-salami alayhi faqala jalla wa ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sayyidina Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala nabiyyina wa rasulina wa imamina wa qudwatina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa azwajihi ummahatil mu'minin. Allahumma warda an khulafa'il arba' Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqi sahabatihi ya rabbal alamin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur allahumma man nasara ad-din. Allahumma abrim li hadhihi al-umma ummat al-islam amran yu'izzu fihi ahli ta'atika wa yu'afi fihi an ahli ma'siyatika wa yu'maru fihi bil ma'ruf wa yanha fihi 'anil munkar ya sami'a ad-du'a. Allahumma aminna wal muslimina 'ammatun fi awtanina wa aslih a'immatina wa walati umurina. Allahumma waffiq imamina bitawfiqika wa sadidhu bitasdidika wa aslih bitanatika ya rabbal alamin. Allahumma asrif 'anna al-ghalaa wal-wabaa wal-riba waz-zina waz-zalazil wal-mihan wa su'ul fitani ma dhahara minha wa ma batan an baladina hadha khassa wa an sa'ir biladil muslimina 'ammatan ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa lilmuslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Ibadallah, aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa aqimis salah.